Changamoto ya Waafrika huwa tunamtambua mtu na kumsifia akishakufa. Akiwa hai tutamsema, tutamloga, tutamkalia vikao, tutamsema kila aina ya mabaya. Alafu wale wale waliokuwa wanamsema akiwa hai, siku akifa ndo wa kwanza kumsifia marehemu. Marehemu alikuwa mtu mwema sana, alikuwa na upendo sana. Msifie mtu akiwa hai. Sasa akishakufa hata ungesifia ni kazi bure, unajifurahisha machoni pa watu. Lakini pia Waafrika tuache unafiki. Dhambi ya unafiki inatumaliza Waafrika. Kweli yako iwe kweli na hapana yako iwe hapana. Kibaya zaidi, hata sisi tunaosali, Mungu alitegemea tuwe nuru ya dunia, tuwe chumvi ya dunia, lakini na sisi baadhi wamefika mahali akiwa kanisani ameokoka, akiwa mtaani ni mnafiki namba moja. Mungu atusaidie sana na atusaidie kuombeana na kutiana moyo na kupongezana inapobidi na kuombeana katika jina la Yesu. Tusisubiri mpaka watu wafe ndio tuwajengee minara. No, mpongeze, mwambie Mungu akubariki, mtie moyo akiwa bado hai.